Kuchelewesha kazi mpaka baadaye ni kitu ambacho kila mmoja wetu amefanya, na inawezekana kuna wengine mpaka sasa hivi bado wanafanya hicho kitu kwa njia moja au nyingine. Kubadilisha ratiba za kazi zako imekuwa ni tabia, na hii inatokana na kuchelewesha kazi au procrastination. Ni tabia mbaya ambayo inazuia mtu kufikia matokeo makubwa katika maisha. Now, kwenye video hii na share na wewe njia 6 rahisi za kuacha procrastination au kuchelewesha kazi au kutofanya kabisa na kuwa productive katika maisha yako. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomelo. Kwenye channel hii na share naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini kama utapenda chochote ambacho nazungumza katika hii video, then unaweza kunipa thumbs up, uka like hii video na kushare kwa watu wengine ili waweze kujifunza somo hili zuri ambalo leo tutajifunza. So njia 6 rahisi za kuweza kuacha kuchelewesha kazi au procrastination. Hii limekuwa ni tatizo kubwa sana na mara nyingi linakuta watu wengi sana, na imekuwa watu wengi wanabadilisha zile ratiba zao za kazi kutokana na kitu kama hiki, kwa sababu inatokea tu mtu akawa hajapangilia jambo, anaweza akawa anafanya kazi then katikati ya kazi labda anaweza zikaingia labda notification kwenye simu yake, then baada ya kuwa focus kwenye kazi then anakuwa focus kwenye messages au calls ambazo zimeingia katika simu yake. So kuna njia rahisi ambazo zinaweza kufanya uweze kuondokana na tatizo hilo la procrastination actually, ili uweze kufikia malengo makubwa au matokeo makubwa katika ndoto zako. So njia ya kwanza ni badilisha mazingira yako. Change your environment. By the way, hiki ni kitu muhimu sana, japokuwa watu wengi wanadharau ushawishi wa mazingira yetu. Hebu angalia tu mpangilio wa chumba chako kinakushawishi wewe kuweza kuwa productive na kufanya kazi. Au kama umekuwa unafanya kazi ofisini kwako, right? Je, mazingira ya hapo ofisini kwako yanakushawishi kufanya kazi? Unakuwa motivated na ofisi yako kuweza kufanya kazi? Au vitu vinakuwa viko organized? Au unakuwa labda unaweza ukaingia sehemu ambayo unafanya kazi then unfortunately unafikia tu kulala, unakuwa una uvivu, obvious lazima utachelewa kufanya kazi au hutaweza kufanya kazi kabisa. So mazingira yana ushawishi mkubwa sana. So kama mazingira yako ya kazi yako rough, ni vizuri ukabadilisha, au kama kuna vitu ambavyo unatakiwa kuongeza katika maeneo yako ya kazi au katika mazingira yako ya kazi, ofisi yako, then ni vizuri kuongeza ili kuweza kupata ushawishi mkubwa kuweza kufanya kazi na kuwa productive. Je, mazingira ambayo uko nayo yanakushawishi kulala au kunasumbuliwa tu na watu? Then kama ni hivyo, itabidi ubadilishe mazingira yako ya kazi. Na kama we ni mtu ambaye unafanya kazi nyumbani, hiki ni kitu muhimu sana. Au hata kama unafanya ofisi vile vile, kwa sababu kuna ofisi zingine mazingira yake hayana ushawishi kabisa kufanya kazi. So badilisha mazingira yako ya kazi na utashangazwa na matokeo makubwa ambayo utayaona baada tu ya kuweza kufanya kitu kama hiko. So kama ni mazingira ambayo hayakuinspire wewe kuweza kufanya kazi, obvious lazima utachelewesha kazi. Hata zile deadlines ambazo umejiwekea lazima utakuwa unazivuka, au kazi inakuwa haifiki ule muda ambao ulioweka, then unakuwa unachelewesha kazi nyingi sana, unakuwa overwhelmed. So hakikisha unabadilisha mazingira yako ya kazi kama ni mazingira ambayo si rafiki katika ufanyaji kazi wako. Njia ya pili ni kuwa na watu ambao watakushawishi kufanya kazi. Though kwenye swala la ufanyaji kazi lazima mtu ambaye anakuwa na ile first determination ni wewe mwenyewe kuweza kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu uweze kuboresha maisha yako and all that kind of stuff. Lakini pia watu ambao unazunguka nao, cycle yako ile, rafiki zako, ndugu zako, wanakuinspire sana, wana ushawishi mkubwa sana kuweza kukutengeneza wewe kuwa mtu mzuri au kuwa mtu mbaya. So watu ambao unatumia nao masaa yako muda wote wanacheza nafasi kubwa ya kukushawishi wewe kuwa nani au kuwa na mawazo yapi. Kama ungepata lisali moja tu la kuwa na Bill Gates au Model, unafikiri kuwa utakuwa inspired kufanya kazi kwa bidii? Obvious jibu litakuwa ni ndio, kwa sababu ni watu ambao wako so motivated, so productive kuweza kufanya kazi kwa bidii mpaka wakapata mafanikio ambao wanaona nayo hivi sasa. That's why kuna msemo unasema kuwa nioneshe rafiki zako, mimi nitakwambia wewe ni nani. Kitu cha kwanza nitachokijua au kitu cha kwanza ambacho kitakuja kwenye akili yangu ni kuwa wewe ni mwizi, kwa sababu marafiki zako pia ni wezi. Japokuwa huu msemo sio tu unatafsiri watu ambao unajihusisha nao, lakini pia unaonesha uhalisia kuwa kazi na maisha yanaweza kuwa determine na watu ambao unatumia sana muda wako na wao. Kama ni rafiki zako, as I said, Kama ni watu wako wa karibu, cycle yako ile iko na watu wa aina gani, right? So kama cycle yako ni watu ambao wako so motivated, right, so productive, wanafanya kazi kwa bidii, obvious kama wewe haupo hivyo, then watakuinspire spirit ndani yako na utaweza kuwa ni mtu ambaye utakuwa kama walivyo wao, right? Kama utazungukwa na watu 9 ambao wamechoka, then utakuwa ni wa 10. Kama utakuwa na marafiki ambao utakuwa na marafiki 9 ambao hawafanyi kazi kwa bidii, so watu wa kujituma, then utakuwa ni wa 10. So kama utakuwa na watu 9 au marafiki 9 ambao wako so motivated, wako productive, wanafanya kazi kwa bidii, then wewe utakuwa ni wa 10, kwa sababu wata impact your spirit ndani yako pia. So cycle yako ichunguze vizuri sana, right? Inaweza kukusaidia kuondoa hiyo procrastination, swala la kuchelewesha kazi au kutofanya kazi kabisa, kwa sababu watakushawishi wewe kuwa productive, watakushawishi wewe kuwa motivated kuweza kufanikisha malengo yako kwa wakati, kwa sababu watu wa aina hii mara nyingi wanakuwa wana schedule ya kila kazi ambayo wanatakiwa kuifanya. Njia ya tatu ni punguza kazi. Kama kazi zako ni nyingi, unaweza kuwa overwhelmed na kuishia kutofanya kitu chochote. So unachotakiwa kufanya ni kufanya kazi ambayo itakuwa ulitakiwa kuifanya kwa siku nzima ili iweze kwenda sawa na kuzuia kuchelewa kwa kazi au procrastination. Ili uweze kufanya hivyo, lazima pia uweze kujipa mapumziko kwa kuangalia tena lengo lako kubwa au kazi yako kubwa na kutoa vipaumbele katika kazi hiyo, na pia ugawanye lengo hilo kubwa na kazi hiyo kwenye hatua ndogo ndogo na kuwa focus kwenye kufanya kazi moja baada ya lingine. Na ili kusaidia vizuri, acha kuunganisha kazi kama haujamaliza kazi nyingine, right? So unaweza kuwa unafanya kazi, right, kwa sababu tayari ushakuwa overwhelmed, then unaenda ukaiacha hii kazi ambayo ulikuwa unaifanya mara kwanza, then ukaunganisha kazi nyingine, right? So hapo utakuwa confused wewe mwenyewe, right? So hakikisha kuwa unapunguza kazi zako, reduce your workload, kwa sababu kama una kazi nyingi lazima utakuwa overwhelmed, na ukishakuwa overwhelmed that means lazima utapoteza ile motivation na focus kwenye kufanya kazi, right? Kuna watu wengine mara nyingi ile mood yao kufanya kazi inakuwa labda ni asubuhi, wengine ni mchana, wengine ni jioni, so inategemea na mtu na mtu, right? So hakikisha kuwa una reduce your workload, unapunguza kazi zako zile ambazo zimetokana na kucheleweshwa kwa kazi mara kwa mara. Utakuwa kufanya kazi then uko Instagram, utakuwa kufanya kazi then uko Facebook. So kama pia lengo lako ni kubwa au kazi yako ni kubwa, ipunguze hiyo kazi na igawanye kwenye hatua ndogo ndogo, na kisha unakuwa focus kwenye kufanya kazi moja baada ya nyingine mpaka kuhakikisha kuwa kazi hizo zinaweza kukamilika. Na kama umegawanya kazi na bado inaonekana ni kazi ngumu, then badilisha hiyo kazi kwenye kazi nyingine, then refresh your mind and body, jiweke sawa ili uweze kuifanya hiyo kazi baadaye kwa uzuri zaidi. Njia ya nne ni weka kikomo au deadlines kwa kazi unazotaka kufanya, right? Watu wengi wanafanyaga kazi bila deadlines, yani kile kikomo cha kazi yako inatakiwa kiishie wapi, na unakuta mtu anaweza kufanya kazi muda wote, tena ni kazi moja hiyo hiyo, kwa sababu ya kutokuwa na deadlines. Mara nyingi deadline inafanya akili yako kuwa active na kuwa focus kwenye kazi hiyo moja, kwa sababu ushaweka specific time, ushaweka muda maalum wa kuweza kuifanya hiyo kazi na kuisha kwa muda huu ambao wewe umeutengeneza. Itabidi uweke deadlines kwa kazi zako, muda sahihi ambao utaanza kazi na utaumaliza kazi. Kama unasema kuweka deadlines, let's say mfano, kama unasema utaweka deadlines kwa kazi ambayo itakiwa labda kuedit, then ukasema naweza kuweka deadline yako labda itakuwa utaedit kwa masaa 2, then fanya hiwe hivyo na hakikisha hilo lengo linafanikiwa ndani ya masaa 2. Hii itakufanya kuwa focus na kumaliza kazi kwa muda ambao ulioweka. Hii ni tofauti ya mtu ambaye anafanya kazi kwa deadline na kuna tofauti nyingine kwa mtu ambaye hafanyi kazi bila deadline. Kuwa anaweza akajikuta anafanya kazi muda wote na ni kazi hiyo hiyo moja, kwa sababu anaweza kuwa distracted na kitu kingine, anaweza kuwa distracted na simu, anaweza kuwa distracted labda na SMS, anaweza kuwa distracted na social medias, kwa sababu pia hajaweka deadlines. Mimi na kabisa kama ukiweka deadlines then uta shut up your phone, utaweka kila kitu pembeni ili uweze kuwa focus kwenye kazi yako hiyo ambayo uliosema utamaliza ndani ya masaa 2. So kama unataka kuacha kuchelewesha kazi au procrastinating au procrastination, kuwa mtu ambaye unaweka muda katika ufanyaji kazi wako. Weka deadline ya kila kazi ambayo utataka kuifanya. Hiki ni kitu muhimu muhimu sana. Njia ya tano ni ondoa vitu vyote ambavyo vitakavyokusumbua. Kuna msemo unasema you'll never reach your destination if you stop throwing stones at every dog that barks. Kamwe hautoweza fikia malengo na ndoto zako kubwa kama unasimama kurusha mawe kwa kila mbwa ambaye anayebweka. Ni mara ngapi unapitia mitandao ya kijamii au website fulani wakati unafanya kazi? Hii tena ni action ambayo inatokea au ni hatua ambayo inatokea hata mtu anakuwa hajaipanga, ila Wewe ndiye ambaye unahusika kwa hili kutokea. Kama unataka kufanikiwa katika kazi, fuata ushauri huu. Acha vitu vyote vitakavyokusumbua wakati unafanya kazi na kuwa focus. Kama unajua simu ambazo zinaweza kuingia kwenye simu yako na messages zako zote katika simu zinaweza kuchukua attention yako au makini wako, then ni bora ukaweka simu yako mbali na eneo la kazi. Kama rafiki zako au wafanyakazi wenzako ambao wanaweza kawa ni chanzo cha wewe kutokuwa umakini katika kazi, then waambie waache kusumbua muda wa kazi, na ili uweze kukamilisha kazi ambayo uliopewa kwa wakati bila ya kuchelewesha hiyo kazi. Then lazima uwe na nidhamu ya kuepuka usumbufu wote, vinginevyo utajikuta unachelewesha kazi kila siku au kutofanya kabisa na kuwa na hili tatizo la procrastination. Moja katika changamoto ambayo mara nyingi obviously ni usumbufu ambao unaopata wakati wa kazi ni mwanangu. Mara kwa mara huwa anapofanya kazi mara anandandia, mara anashika mic, basi ni fujo ambazo zinakuwa zinatokea katika eneo la kazi. Then njia bora ambayo naifanya ni kuepuka usumbufu huu ili niweze kuwa concentrated na kazi ambayo naifanya, ni kumpa mama yake au kujifungia katika chumba chingine ili niweze kuwa focus na kupata ile concentration katika kazi husika ambayo naifanya. Destinations kills productivity. Yaani vitu vyote ambavyo vinaweza vikakusumbua wakati wa kazi vinaua uzalishaji wako katika hicho ambacho unachokifanya. Period. Hichi ndicho ambacho mimi ninachokiamini. Na mara nyingi ni kitu ambacho nimekuwa I've been fighting for it. Moja katika vitu ambavyo nimekuwa nikipigania sana niweze kuviacha ni distractions. Unajua distractions sio lazima tu, unaweza kuwa unafanya kazi labda kuna sehemu mtu anapiga muziki, right? Anakudistract wakati wa kazi. So hakikisha unapohitaji kufanya kazi hakuna distraction yoyote ambayo itaingia ili kuondolea umakini katika kazi yako. Kama ni simu ambayo unahitaji kwa muda huo wa kazi, then I think ni bora uizime tu ili kuepusha notification yoyote ambayo inaweza kaingia, kwa sababu kuna mwingine itapoingia tu notification anaacha kazi, anakuwa concentrated na simu au message au Facebook notification, Instagram ambayo iliingia katika simu yake, na unakuwa unachelewesha kazi na hutaweza kufanikiwa, I mean hutaweza kufanikisha lengo ambalo umejiwekea katika kazi hiyo husika kuikamilisha kwa wakati. So get rid of all distraction. Ondoa vitu vyote ambavyo vinaweza vikakuletea usumbufu wakati wa kazi. Njia ya sita ni jipongeze. Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kufanya ukaepuka kuchelewesha kazi au procrastination ni kutengeneza utaratibu wa kujipongeza kwa kazi ambayo unakuwa unaifanya. Kama unapangilia utaratibu huu, then angalia vizuri sana kwa kila kazi ambayo unakuwa unaifanya. Hakikisha kuwa kazi ikiwa imekamilika kwa wakati, kuwa ni mtu ambao unajipongeza. Baada ya kuachana hizi distractions za mitandao ya kijamii, then weka utaratibu ambao utautumia kujipongeza kukamilisha kazi ambayo umeifanya kwa wakati. Hii itakupa nidhamu ya kutochelewesha kazi, kwa maana utakuwa productivity, utakuwa productive kuweza kukamilisha kila jukumu ambalo unakuwa nalo na kukamilisha malengo ambayo umejiwekea, na utaona kuwa unastahili pongezi. Chukulia mfano tu, kama ikitangazwa labda mwisho wa mwezi tutatoa zawadi labda kwa mfanyakazi bora, niambie ni nini ambacho kitatokea kwa wafanyakazi. Obvious, kila mfanyakazi atafanya kazi kwa bidii sana, tena ya hali ya juu, kwa sababu anajua anaweza kaa yeye ndio mfanyakazi bora na akapata hiyo zawadi. So reward, kujipongeza, zawadi mara nyingi huwa ina ushawishi mkubwa sana au ina motivate sana mtu kufanya kazi kwa bidii. So tengeneza huo utaratibu. Unapofikisha milestone katika kazi, unapofanikisha jambo katika kazi, project imeenda vizuri, then hakikisha kuwa unakuwa ni mtu wa kujipongeza katika kazi ambayo unaifanya. Huu ni utaratibu mzuri sana ambao unaweza kukamilisha mengi endapo kama utautumia, kwa sababu kama ukikamilisha moja then ukajipongeza, na uhakika hiyo itakupa nguvu, utakuwa inspired, utakuwa motivated kuweza kufanya kazi nyingine kwa bidii ili uweze tena kujipongeza kama ambavyo ulivyojipongeza mara kwanza. Usiruhusu procrastination iharibu maisha yako na malengo yako. Don't allow this. Don't allow procrastination take over your life, kwa sababu ni kitu kibaya sana ambacho kitachelewesha maisha yako pia na mafanikio yako. So kama una kazi ambayo unatakiwa kuifanya sasa, then ni bora uifanye. Kama kuna kazi ambayo unatakiwa kuifanya, ifanye, usiseme nitafanya hiyo kazi baadaye, na kisha kuwa una shut out kila distraction ambayo inaweza ikakusumbua wakati unafanya kazi. Kama umeipenda hichi ambacho nitashare na wewe, then like hii video, comment na share kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini pia ni njia pekee ya kuweza kusupport channel hii ili niweze kutengeneza video nzuri zaidi. As I said, kwa chochote kile niandikie kwenye comment, lakini in the meantime, see you soon.
It's not a game, it's a rage thing.